Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala, ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baq. Wa qala aidan, man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana fayudha'ifahu lahu. Sadaqa Allahu alazim. Ndugu zangu, nimesoma aya mbili hapa. Nina tukio leo nimeliona likanishangaza kwa namna nilivyoliona, lakini alhamdulillah, baada ya kuzikumbuka aya kama hizi nikawa sina kupigwa na mshangao. Leo katika pita pita zangu nilipita sehemu hapa Mombasa, First Community Bank iliyoko opposite ya posta ya zamani GPO, ambao sasa yajulikana kama Huduma Center. Nimeona umma watu wengi sana, nikauliza kuna nini, nikaambiwa bwana, ni watu wamekwenda kudai pesa zao, kila mtu ataka kutoa pesa zao. Kwa nini? Benki yataka kufilisika au kufilisiwa au kufungwa, kila mmoja kuelezea maelezo yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sitaki kuzungumzia masala ya kwamba je, kuweka pesa benki yafaa au haifai. Bila shaka hakuna aloweka ila baada ya kuwa ameulizia na amefuatilia yoyote yule alokuwa amempa fatwa. Mmoja katika benki za Kiislamu ni First Community Bank. First Community Bank wana kitengo cha huduma kwa Waislamu kama benki nyingine zilionazo. Lakini nataka kuyazungumzia hapa masala mawili au matatu. Suala la kwanza, bila shaka wakati watu walipokwenda kuweka pesa walifuatilia kwa makini, wakaulizia kwa makini mpaka wakapata itminani, wakajua kwamba hii hapa ndipo sisi patatufaa kuweka pesa zetu. Masala ya pili ni kuwa wao hawakuamiliana na hii banki ila baada ima kwa wafanyikazi wanaofanya walipata thika, trust, kuwaona wale wafanyikazi wake, au kwa zile huduma zake ambazo kwamba zinatolewa. Suala la tatu, kwa nini leo watu wamekuwa na kibabaiko na hangaiko na kufika kutukua uamuzi kwamba lazima tutoe pesa zetu? Je, kuna ufuatiliaji gani ambao kwamba watu wamefuatilia katika masala kama haya mpaka wakajua hakika ni hakika haya niliyoyapata yana tathbit ni 100%, ni habari ambazo kwamba zimeelezwa na thika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, tutake uhakika, isokuwa kwamba ni uvumi umetiwa na benki nyingine. Waswahili kuambia wala sadaka hawapendani. Yaweza kuwa kuna baadhi ya benki zimetaka kutoa hii ni shaiat, hizi rumors, na watu kwa mchecheto, kwa kuogopa kwamba pesa zangu nitazikosa. Sijakwambia kwamba ulioyasikia si ya kweli au ni ya kweli, lakini nakwambia umepata uhakika wa kiasi gani na habari za kutoka mahala gani mpaka ukaamini kwamba hizi habari nilizosikia ni za hakika, ni za kweli, hazina walakini. Pili, itakapokuwa wewe umepata habari za uhakika, ndugu zangu, ile namna nilivyoiona leo, hakuna benki hata moja ulimwenguni kwamba wale walioweka pesa zao katika ile akaunti waweza kwenda siku hiyo hiyo wakatukua pesa zao kwa pamoja, kwa sababu benki ni bank. Kweli imeitwa bank ni kwamba hubank pesa, lakini haibanki pesa kwamba zawekwa zikawa zimeketi tu kusubiri wewe siku ukija hando utukue. La, Zile pesa ziko katika hali ya kuwa za rotate. Zapewa huyu akazifanyia biashara, akapewa huyu akafanyia biashara, akapewa huyu mkopo, akapewa huyu kadhaa, akapewa huyu kadhaa, ili na wewe siku ukija na wewe leo huyu leo amkuja kuweka, huyu leo amkuja kutoa, namna hiyo zile pesa zazunguka. Sasa nyote leo mumeweka, mumekuja mwazitaka pesa zenu, haiwezekani. Hakuna benki hata moja. Mutawatia wazimu hao wafanyao kazi benki. Hali iliyokuwa mmeiona leo, wataka kuwashika mashati na wengine kutokwa na maneno yasostahiki. Sivyo jamanini. Angalau tukubalini kwamba tutapewa kwa muhula. Huyu atapewa leo, huyu atapewa kesho, huyu baada ya wiki, huyu baada ya mwezi. Sijakwambia ziate pesa zako, lakini nakwambia jua ndia ya kutafuta pesa zako. Baada ya kuwa ushapata tathbiti, ni kweli haya maelezo yana uhakika haya maelezo? Pengine hakuna maneno kama haya, ni benki kwa benki zachomeana papa, zachomeana nguru. Tutaka watu watoke waje kwetu. Na ikiwa ni kweli, haiwezekani ndugu zangu, kwa ndia namna tuzitafutavyo hizi pesa hatutoweza kuzipata. Tutawalaumu, hamtaki kutupa pesa zetu. Hata wakataka hawawezi. Hakuna pesa zinazokaa, si miswahafu ile iketize msikitini tu, kila ukienda utaupata wewe. Zile pesa zazunguka. Kwa hiyo tuweni wapole, tuweni makinifu, tuendeni tukazitake pesa zetu kwa ndia iliyokuwa mzuri. Hata wakati tukiwapelekea, haiwezekani kwa siku ile ile wakazipokea zote. Lazima kuna pesa watazipokea na kuna pesa wataambiwa wengine njooni kesho. Lazima watu wafanye ijirati. Kutoa pesa si kazi rahisi, kuna process. Kufunga akaunti si kazi rahisi, kuna process. Kwa hiyo tuweni makini, tuweni makini katika kupokea habari na tuweni makini katika kutaka chetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam safari moja alimwambia Sayyidina Umar, murhu bihusni talab, muamrishe akitaka chake atake kwa njia iliyokuwa sahihi, njia iliyokuwa mzuri. Lakini tupata funzo leo, wewe umepewa romance ya First Community na kesho utapewa romance ya benki nyingine, na kesho Waswahili hukwambia kilompata kiboko na ngwena lilo, au kwa lugha nyingine ukimwona mwenzako amenyolewa na chako kitie mai, yani kitie maji kabisa. Sasa leo First Community, kesho kutakuwa benki nyingine. Lakini je, ushawahi kusikia aloweka kwa Mungu akababaika? Ndio aya niloifungua nayo nikasema, ma indakum yanfadu wa ma indallahi baq, munachokieka nyi wenyewe kitamalizika, lakini munachowekewa na Mungu hakimaliziki, kitabakia. Na mara nyingi wanaobabaika na kufilisika utapata mara nyingi ni watu wachache wa utoaji sadaka, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambaye Mwenyezi Mungu alisifu maneno yake, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, alituambia ma naqasa malun min sadaqa, mali yakitolewa sadaka hayapungui. Kila kitu kina zaka zake, kila kitu kina insurance kwa lugha ya sasa. Leo kila mtu akijenga nyumba ataka kuinsure, akizaa mtoto ataka kumuinsure, akinunua gari ataka kuinsure. Je, mali yako utayainshua vipi? Insurance ya uhakika ni kuyatolea sadaka. Kuwa na uhakika kama kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja na wewe una uhakika, wewe kama mwanamume ni mwanamume hakika, kama ni mwanamke ni mwanamke hakika, na jina lako unaloitwa walijua ni hakika, basi kuwa na hakika mali ukiyatolea sadaka hayawezi kupata maafa wala kukupotelea. Ndugu zangu, nawaomba kila mwenye akaunti kwenye First Community Bank atake uhakika wa hii habari kwa kupitia waliobobea katika masala kama haya. Si rahisi kusikia benki tu imefungwa hivi hivi. Kadhalika, ukiwa umepata uhakika, tumia protocol na njia zinazostahiki katika kudai haki yako. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.